Kwa kuwa nchi yetu inachimba madini ya urani kwa mara ya kwanza, ni lazima mamlaka zote zinazohusika na masuala ya mazingira zijipange ipasavyo. Wito wangu na maelekezo yangu ni kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, lakini pia Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kulisimamia hili ipasavyo ili kulinda mazingira na kuwalinda Watanzania. Na ili tuende vizuri, ni vyema tukajifunza kwa marafiki zetu kama Namibia kwa mfano, ambao wamekuwa wachimbaji wa madini haya kwa miaka mingi. Twende tukaone wanafanya vipi, wameepuka nini, wamechukua nini, nasi tusimame kwa hali ilivyo huku kwetu. Ndugu wananchi, kama wengi mnavyofahamu, mahitaji ya matumizi ya madini ya urani yameongezeka sana, hususan kwa ajili ya kuzalisha umeme wa nguvu ya nyuklia. Nchini Marekani, asilimia 19 hadi 20 ya umeme wote unaotumika unatokana na nguvu ya nyuklia. Nchini Korea Kusini ni takriban asilimia 30 na nchini Ufaransa ni takriban asilimia 65. Barani Afrika, Jamhuri ya Afrika Kusini imenufaika na umeme unaotokana na nyuklia tangu mwaka 1984. Aidha, kwa sasa nchi ya Misri au Egypt inaendelea na ujenzi wa mitambo ya nyuklia ya El Dabaa itakayokuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 4800. Sasa hapa Tanzania ni kweli tumepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa umeme, kwani mwaka huu tumekamilisha mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere unaozalisha megawati 2115, na miezi michache ijayo tutapiga hatua nyingine kubwa ya kuanza kuingiza umeme megawati 50 kwa kuanzia kwenye gridi ya taifa kupitia mradi wa umeme wa jua wa Kishapu wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150. Hata hivyo, pamoja na hatua hizo kubwa na za kupongezwa, tunapofikiria maendeleo ya mbele katika kipindi tuseme cha miaka 25 ijayo, ni muhimu kuangalia fursa za kuzalisha umeme kutokana na vyanzo vingine kama madini haya ya urani. Lengo letu ni kuwa na vyanzo mseto vya umeme ili kujihakikishia usalama wa nishati. Hivyo ni imani yangu kuwa kwa kushirikiana na kampuni ya Mantra Tanzania na kampuni wenzao wanaowajua, tutapiga hatua katika kufanikisha dhamira hii. Ndugu wananchi, hivi karibuni tumeshuhudia kupanda sio tu kwa kasi ya ukuaji wa sekta ya madini, bali pia kuongezeka kwa mchango wake kwenye pato la taifa. Tangu mwaka 2021, mchango wa serikali wa sekta hii katika pato la taifa umekuwa kutoka wastani wa asilimia 7.3 hadi kufikia wastani wa asilimia 10.1 mwaka jana 2024. Ukuaji huu umevuka lengo la kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2025. Tumefikia mwaka jana na mwaka huu litakuwa imeongeza, kwa hiyo ni zaidi ya asilimia 10. Sekta hii inachangia ndani ya pato la taifa kama ilivyobainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 hadi 2025. Ukuaji wa sekta ya madini umepandisha makusanyo ya mapato ya serikali yanayotokana na shughuli za uchimbaji madini. Kwa mfano, mwaka 2021 2022 kiasi cha shilingi bilioni 623.2 kilikusanywa, wakati mwaka jana wa fedha mwaka 2024 2025 sekta ya madini imekusanya shilingi trilioni 1.01. Na huu ni uthibitisho wa jitihada za serikali katika kuhakikisha rasilimali za madini tulizonazo zinatumika kuinufaisha nchi yetu na watu wake. Tunapokwenda mbele, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 tulioizindua tarehe 17 Julai mwaka huu inaitazama sekta ya madini kama moja ya sekta ambazo Zitachochea mageuzi ya kiuchumi na kijamii nchini. Na leo hapa nilikuwa nanong'ona na waziri, ananiambia Mheshimiwa Rais, miradi minne mikubwa ya madini tayari inaanza ujenzi wake, aidha mwaka huu au mapema mwakani. Kwa hiyo sekta hii inakwenda kukua kwa kasi kubwa na kuchangia vizuri sana katika pato la taifa. Hivyo nielekeze Wizara ya Madini kuendelea kuongeza umakini zaidi na kuhakikisha mnaendelea kusimamia na kuchochea ukuaji zaidi wa sekta hii kwa manufaa ya Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, hatuna budi kuzitumia fursa zitokanazo na miradi au mradi kama huu tuliozindua leo. Katika mradi huu, mbali na ajira za ndani ya mradi, kutakuwa na mahitaji kadhaa kwa ajili ya uendeshaji wa mgodi, lakini pia kiwanda. Na pia kutakuwa na mahitaji binafsi kwa watu watakaokuwa na shughuli mbalimbali hapa katika eneo la mradi. Kwa ujumla, shughuli na mahitaji yatakuwa mengi na kuzaa fursa za kibiashara. Niwaombe sana wana Namtumbo, wana Ruvuma, zitumieni fursa hizo kujenga uchumi wenu pia. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru sana watendaji wa serikali na wananchi wa eneo hili kwa ushirikiano na juhudi zenu zilizowezesha uendelezaji wa mradi huu. Lakini pia nishukuru Baraza la Urithi wa Dunia, The World Heritage Council, na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni au UNESCO kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu. Umetuchukua miaka mingi, muda umekwenda, lakini baadaye mwisho wake wameridhia kufanya mradi huu uendelee. Shukrani zetu za dhati ni kwa serikali ya Shirikisho la Russia kwa ushirikiano mkubwa tulionao baina yetu Russia na Tanzania, lakini shukrani mahsusi ni kwa ongezeko la scholarships kutoka 90 hadi 150. Mheshimiwa Balozi, tunashukuru sana na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Aidha, nirudie kuwapongeza Mantra Tanzania kwa kuamua kuwekeza kwenye mradi huu. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kufanikisha ukamilishaji wa mradi huu. Halikadhalika, ni imani yangu kwamba tutashirikiana vyema na wananchi wa maeneo haya na ngazi zote za serikali katika kukifanya kiwanda hiki kiwe mfano wa mafanikio tunapoendelea kuijenga Tanzania tunayoitaka. Nirudie shukrani zangu kwa zawadi zilizotoka leo. Zawadi za leo zina umaalumu wake kwa sababu hata vyama vya siasa leo wametoa zawadi. Nawashukuru sana, na huu ndio Utanzania. Asanteni sana.